Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu hichi tunapoendelea kujifunza Biblia kupitia mwongozo.
Yes.
Lakini jana tulikuwa tuna somo zuri linalosema mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu na ya kurekebisha.
Yes.
Tuliona makamilifu ambayo ni mpango ule wa kwanza kabisa, lakini haya marekebisho ambapo ni mpango wa Mungu bado kuendelea kumtafuta kumwokoa huyo ambaye mpango wake baada ya kuharibika.
Mm. Mm, mm, mm. Yes.
Jambo kubwa ni kwamba Mungu hajaacha.
Yes.
Leo tuna kichwa kizuri kinachosema Kristo ameushinda ulimwengu. Kabla ya kuanza, tupate ombi.
Uh-huh. Mm.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Bado unatufungulia mpango wako mkubwa huu madhubuti wa uchaguzi.
Yes.
Yaani kabla hata sisi hatuja kuchagua wewe, wewe umeshatuchagua sisi.
Amen.
Basi na sisi tuko tayari, tuko huru kuvutwa na upendo wako huu uliotutolea kwetu.
Amen.
Siku ya leo pia atupatie hekima na Roho wako akakae pamoja nasi katika kutuelekeza.
Amen.
Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amina. Amina. Leo tuna somo umesema linasema
Kristo ameushinda ulimwengu. Fungu letu la ukariri Yohana 16:33.
ameushinda ulimwengu. Hebu lisome kwanza hilo fungu
Yohana 16:33.
33.
Fungu letu la ukariri la wiki hii linasema, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Mm.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Mm. Mm. Ah. Unasikia kufarijika na hilo neno?
Sana.
Lipi linalokufariji pale?
Kwamba yeye tayari ameushinda na kwamba yeye ndio kama ni mtangulizi wangu, yaani kama huyo ambaye anadai yeye ni mwokozi wangu ameweza, na anasema na mimi kupitia yeye nitaweza.
Mm.
Najifariji, napata faraja.
Haya. Anaposema nimeushinda ulimwengu, alafu hapo hapo aseme kuna dhiki. Ushindi maana yake nini? Hii dhiki maana yake nini? Umeshinda, umeshinda, alafu bado kuna dhiki. Tunafarijiwaje na ushindi wake katikati ya dhiki? Ushindi wake una sura gani? Dhiki hii ina sura gani?
Dhiki si kubwa kuliko yeye, ipo, lakini
Yeye ushindi wake, tuanze na ushindi wake. Ushindi wake ni nini? Ameushinda ulimwengu.
ushindi wake
Maana yake nini?
ameushinda ulimwengu inamaanisha ubaya haujamuweza, tabu haijamuweza. Kwa lugha nyingine,
Ulimwenguni kuna nini?
ulimwenguni
Sasa kuna dhiki. Lakini dhiki ni matokeo.
ni matokeo,
Yaani pambano hasa, yani ushindi hadi ukaonekana.
chaguzi nyingi, matamanio,
Kuna nini? Kuna nini pale? Matamanio,
sauti nyingi.
sauti nyingi. Kulingana na Injili tulisoma nani robo iliyopita huko Injili ya Yohana. Injili ya Yohana inaonyesha ulimwengu uko gizani.
Sawa.
Ulimwengu uko gizani na Yesu ni nuru ya ulimwengu, na anasema giza halikuiweza ile nuru inaangaza. Aya, na hili giza lina nini ndani yake? Kuna kuto kumpenda Baba, sawa.
Sawa.
Kuna nini tena? Ndio vitu alivyovishinda hivyo sasa.
Kuna
Kuna kuto kumpenda Baba,
unyang'anyi, kutokuwa na rehema, uuaji, sawa sawa sawa, dhuluma,
uuaji kwa lugha nyingine, uuaji, dhuluma. Lingine
magonjwa,
magonjwa, ndio dhuru, ndio uuaji ule, tuseme katika sampuli, katika kundi la uuaji ile mauaji, maana magonjwa ni kama utangulizi wa mauti yenyewe, si ndio hivyo?
ndio uuaji.
Haya, na kutompenda chuki, na kutompenda Baba.
Sawa, chuki, kumpenda baba,
Lingine
kujipenda nafsi,
kupenda nafsi, kutompenda Baba.
kumpenda baba,
Nyingine uongo, pretense.
uongo, ubadilishaji, sawa sawa,
Unajifanya unapenda Torati lakini umpende Baba.
sawa,
Unapenda maandiko lakini hutaki kuja kwa yeye ambaye maandiko yanaelekezea.
yeye mwenye maandiko yanamuongelea, sawa sawa,
Uongo. Yesu anasema vyote nimevishinda. Hivi. Maana huu ndio ulimwengu wenyewe. Sawa, una matokeo sasa ya dhiki yenyewe. Hivi ndivyo vinavyoleta dhiki.
Sawa, nimeshinda.
Sasa nimeshindwa. Ni kama Paulo anapozungumza kwa lugha nyingine ya Paulo anapozungumza katika, napenda kusoma lakini nitarudi tena maana inatupatia Ufafanuzi mzuri katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56 anasema uchungu wa mauti ni dhambi.
Mm. Wa mauti ni dhambi.
Uchungu wa mauti ni dhambi.
Mm.
Uchungu wa dhiki ni dhambi.
Dhambi.
Sasa ile dhiki ukikamua uchungu wake inabaki kuwa dhiki. Yaani inakuwa ni dhiki lakini kopo. Yaani mauti ukikamua ule uchungu wake inabaki kuwa kopo.
Sawa.
Ushakula nani, ukishakula mua alafu lile ganda lake linakuwa bado tamu.
Maziwa baki makali. Sio tamu, halina kitu.
Sasa kinyume chake uchungu.
Sawa.
Uchungu ukimalizwa wa mauti inamaanisha mauti, wewe jipe moyo, mauti si kitu.
Mm. Si kitu.
Magonjwa si kitu.
Si kitu tena.
Dunia haina mvuto kwako tena.
Mm.
Uongo, yani uongo hauna mvuto kwako kwa sababu ukweli, upendo wa ukweli umeonekana mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Aliwapenda upeo mpaka mwisho.
Upeo. Mpaka mwisho.
Sasa anasema nimeushinda.
Mm.
Anasema nimeushinda ulimwengu.
Mshindo ulimwengu.
Sasa kitu kimoja. Wakati mwingine sisi tuna mimi nadhani nilikuwa nadhani ningefarijika sana kama ningesikia Mungu sio tu ameshinda ulimwengu pale na ameshinda tu mauti, na kwamba sasa hakuna hata kufa kabisa, hata kufa hata kuumwa hamna tena.
Mm.
Ukimwamini Yesu ndio imetoka, huwezi kusema huwezi kutukanwa, huwezi kudhulumiwa, huwezi, yani vyote hivi si ameshashinda. Lakini mimi nilikuwa nasema kumbe hiyo shauku ni kutoelewa ushindi wa Yesu. Kwani Yesu ameshinda nini?
Mm.
Na kwa nini tujipe moyo?
Mm.
Kama yeye alipoenda msalabani, Yohana sura 12 anasema naenda kumtupa nje mkuu wa ulimwengu huu, ndio yule joka wa zamani. Kama amempiga kichwa pale msalabani, inamaanisha uongo wake hauna nguvu kwangu, kwa sababu najua ni muuaji, huyu ni muongo.
Mm. Mm. Mm.
Msema kweli ni huyu ambaye kwa kunipenda alikufa mpaka mauti ya msalaba.
Sawa sawa.
Na kama nisipodanganywa, sasa nasema kama usipodanganyika,
Mm-hmm.
kwa mfano umetukanwa, maana nani, mateso ya siku hizi sio kwamba lazima mtu kushikie juu.
Mm-hmm.
Umetukanwa,
Eh.
kinakuuma kama unajua kama Yesu naye alitukanwa na baada ya kutukanwa aliheshimiwa na Mungu na sasa yuko kwenye kiti cha enzi cha Mungu, bado inakuuma.
Hapana.
Si unajipa moyo, nasema kama mwalimu wako, mimi sio zaidi ya mwalimu wako, alitukanwa, sembuse mimi.
Unajua moyo wewe. Kama yeye alitukana.
Kwa hiyo uchungu ndio nasema unajipa moyo.
Sembuse mimi moyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama tunaweza tusiwe tumeelewa ukweli wa Mungu, upendo wa Mungu, fadhili za ushindi wa Mungu pale msalabani, haya mambo yatatuumiza bana na hatutapata moyo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Juzi nilikuwa nimepata ka ugonjwa ka ajabu ajabu, kalikuja ghafla ghafla, nikakumbuka kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Mm. Pona. Eh.
Nikasema wewe uongo, kwanza wewe ni uongo, toka hapo mgongoni, toka hapo mgongoni.
Mm. Mm.
Hata kama nitakufa, nitakufa kwa amani, sio kwa haya mateso. Toka.
Mm.
Na naomba nikwambie kwamba maumivu yanatoka saa hiyo hiyo au yanatoka baada ya muda fulani. Mimi najua Mungu yuko kazini. Unakumbuka yale mambo ya Warumi sura ya 8:28.
Sawa sawa. Eh.
Mungu hufanya kazi pamoja na wote wampenda, kupitia hata hizi dhiki ananitengeneza, ananifanya mimi ni zaidi ya mshindi.
Na wale wote ndio katika kuwapatia uwezo. Mm. Eh.
Nikipokea uponyaji ni zaidi ya kwamba kimetoka.
Sawa.
Yaani ninapata hata ninazidi kumpenda, ninazidi kumwamini, ninazidi nafanyika mwana.
Mm. Mm.
Ndio maana nasema yani badala ya kulia, ameondoka, ametuacha wenyewe sasa, yeye amepata ushindi, ameondoka nao, ameenda mbinguni. Kumbe kupitia Roho wake ndani yetu, faraja zake, uweza wake, nguvu zake, na kwa jina lake tunapata yote ya Baba.
Na sisi tuna
Na anasema hata makubwa zaidi ya yale tutafanya.
tutafanya.
Napata moyo.
Pata moyo sana.
Napata moyo na
Kwa kweli nikijaribu kufikiria kwa uliyosema hapa, basi kumbe tuna nguvu kubwa ndani yetu ambayo tuitambui. Yaani ni kama tuna mgodi mkubwa, yaani tuna nguvu ambayo hatuitumii. Sasa kama tayari mwalimu ameshaweza kushinda, sasa hakuna tusi jipya, hakuna maradhi mapya, hakuna kuonewa kupya, hakuna mauti mpya, yaani vyote vimeshapita, ni marudio marudio tu.
ameweza. Hakuna jipya. Hakuna tusi jipya, maradhi mapya, hakuna mauti mpya.
Lakini sasa kwa yeye anayeamini kwamba kweli anayejipa moyo katika Yesu Kristo, Sasa hapo ndipo kwenye utambuzi, na hapo ndipo ambapo inabidi tung'ang'anie hapo.
Amini. Anayejipa moyo katika Yesu Kristo.
Hapo ndipo penye kushikilia. Maana vinginevyo yule kale kaadui kanaweza katudanganya, hauna nguvu wewe. Kwani madanganyo yake ni nini? Yaani umeshaambiwa wewe haufai, kweli haufai. Aliyetangulia aliambiwa, lakini alifanyaje? Amesema 16:33 alifanyaje? Alishinda.
Unajua siku hizi mimi nimekiona, sio siku hizi, ndio sio asili ya wanadamu. Tunaogopa mauti kuliko dhambi. Yaani watu wanahakikisha wana pesa kwenye simu, wamekata bimu, akiumwa kidogo famasia, akiumwa kidogo na daktari wangu bingwa na nini. Yaani tunapambana na mauti, tunapambana na hofu ya mauti kwamba hizi dhiki hivi. Yaani tunatafuta assurance, tunatafuta, si ndivyo?
Kujilinda.
Lakini kwa nini tusingewekeza zaidi kwenye chanzo, vile vinavyoleta hivi vitu, vinavyofanya hivi vitu viwe vya madhara? Maana hakuna mtu ambaye hapitii dhiki.
Watu wanapitia.
Wote tunapitia. Lakini swala ni kwamba hii dhiki inakuachaje? Yaani inakuachaje? Yaani dhoruba inapokuja na ipiga nyumba yako inakuachaje? Imesimama au imedondoka?
Mama juu ya mwamba au mchanga?
Mimi nadhani hilo ndio shida.
Sawa sawa.
Vipi kama tutamsikiliza Yesu? Tutamwamini Yesu?
Sahihi.
Yaani tukawekeza nguvu yetu kumwamini Yesu na kwenda na maneno yake na nini. Hivi hakuna magonjwa ambayo yangeyeyuka yeyuka tu yenyewe?
Yapo mengi sana, mengi sana.
Hivi shetani angekuwa anahangaika kututishia tishia tu anapoona kwamba hawa jamaa wana amani isiyoweza kuondolewa na ulimwengu wao.
Asingehangaika. Asingehangaika.
Hivi kuna mtu anaweza kutuibia amani ambayo Yesu anatupa?
Hakuna.
Labda sisi ndio tuipoteze kwa kumwamini shetani kwamba ana nguvu kupita Yesu.
Sisi wenyewe kwa kuamua na kitu ambacho ni cha uongo.
Oh, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Rafiki yangu, sijui kama una uzoefu ambao sisi tulikuwa tunasimuliana hapa na wewe unapitia. Jaribu tulilonalo ni kutomwamini Yesu pamoja na ushindi aliyoutwaa mchana peupe. Ilikuwa ni asubuhi ya alfajiri mapema. Ameshinda mauti na mkuu wa ulimwengu huu na dhiki zake zote, na hivi tunavyoongea yuko kwenye kiti cha enzi cha Baba.
Zote bado anatawala.
Hakuna risasi inaweza kumpata, hakuna dhiki, hakuna shida, yuko salama.
Bado anatawala.
Sasa kama ameshinda, na sisi tukiwa hapa na yuko pamoja nasi na Roho wake yuko pamoja nasi, kwani tusimwamini? Kwani tusijipe moyo katika yeye? Kwani tumwamini muongo na muuaji? Baba yetu, tunaomba utupe nguvu ya kuamini.
Asante Yesu Kristo.
Baba, tunaomba utupatie kusadiki, na kupitia imani hii tukatunze amani uliyotupatia, msamaha uliotupatia, ahadi ya uzima wa milele uliotuzawadia, ili Baba, hata shetani asemeje, afanyeje, tubakie pendoni salama salimini.
Amina. Haleluya. Amina, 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 amina. Hata hata.
Baba, jina lako litukuzwe sana kwa mafunuo haya. Tuendeshe tena katika nuru hii sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa kipindi hichi. Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Rubinza.
Nami Enos Mwakalindile.
Bado tunaendelea kukuletea vipindi hivi, hatujaacha. Kesho pia tunaenda kujibu maswali, lakini pia kutoa hitimisho la somo zima la juma hili.
Amen.
Usikae mbali.
Amen.
Tunakuletea vipindi hivi kutoka nchini Tanzania, jiji la Dar es Salaam, na hapa ni Temboni.
Yes.
Usisahau pia video hii kusubscribe, kushare, lakini usiache kuacha comment hapo.
Yeah.
Kama kuna swali, kama kuna dukuduku, kama kuna hata amina, hata kutupongeza, tunapokea.
Au amina tu, hata amina. Tutafurahi sana.
Mungu akubariki.
Barikiwe sana.
Usiache, usipite hivi hivi. Toa mawazo yako hapo chini.
Amina. Amina.
Mpaka kesho, hii ni Maisha Kamili. Karibu sana.